Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Basi mimi nikupe shukrani za kutosha sana kutoka kwenye timu yetu kutokana na support ambayo umekuwa ukiitoa kila siku kwetu kupitia taarifa ambazo tunakuwa tunaziweka hapa. Sasa kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, mimi nikuhakikishie tu kwamba umepitwa na mambo mengi sana. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa za Umela Media, bonyeza neno subscribe ukiambatanisha na alama kengele ili kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia kwa wakati mwafaka. Sasa kwa wataalamu wa rasilimali watu kwa maana ya human resource, watakuwa wananielewa vizuri sana. Kitu ambacho nakwenda kukizungumza hapa ni kwamba Diamond Platnumz ambaye ndiyo mkurugenzi wa Wasafi Media ametoa agizo kwa wafanyakazi wote wa Wasafi FM na Wasafi TV walipwe mishahara yao kabla sikukuu ya Idi haijafika. Yaani kwa maana kwamba Jumamosi inaweza ikawa siku ya Idi kama taarifa zitakuwa zimethibitishwa kwa upande wa Tanzania. Yaani kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, hapo lazima Watanzania tule Idi bwana. Sasa Diamond Platnumz ameagiza Diamond Platnumz bwana ameagiza kwamba wafanyikazi wote wa Wasafi FM na Wasafi TV wanatakiwa kupewa mishahara yao kabla ya sikukuu, na hii ni kufuatia agizo ambalo Rais wa Zanzibar kule, Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar kule Dr. Hussein Mwinyi alilitoa akiwa anawaagiza upande wa Zanzibar kule wafanyakazi na watumishi wa taasisi binafsi na serikalini basi waweze kulipwa mishahara mapema kabla ya Idi. Upande wa Jamhuri huku hiyo taarifa haipo bwana, usije ukachanganya mambo. Kwa Diamond Platnumz akaona isiwe tabu, hata upande wa huku akawa ameagiza kwamba kiongozi ambaye anahusika na masuala mazima ya kulipa mishahara ndani ya Wasafi FM na Wasafi TV anatakiwa wafanyakazi wake waweze kupata pesa zao mapema zaidi. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Wasafi FM na Wasafi TV wanajitahidi sana katika suala zima la human resource management, kwa sababu mtu yeyote kama anafanya kazi na hapewi ujira wake hawezi kuwa na motisha ya kuendelea kufanya kazi hata kama anaipenda kwa kiasi gani. Ni ngumu sana mtu kufanya kazi ambayo anajua anafanya kazi, wewe kama mwajiri wake unapata fedha, lakini yeye hapati fedha. Kitaalamu ni kwamba hiyo inapunguza motisha ya kufanya kazi. Kwa kutambua hilo, Diamond Platnumz ameamua kuonesha ukubwa wake, lakini vile vile ni kwamba anaiambia jamii kwamba lazima kuwathamini wafanyakazi ambao wanakuwa wanahakikisha taasisi inasonga mbele zaidi, wanatumia nguvu zao, wanatumia akili kuhakikisha taasisi inasonga mbele. Hawatakiwi kucheleweshewa mishahara, posho na vitu vingine vinavyostahili wao waweze kuvipata. Hatua ambayo Diamond Platnumz ameichukua na kutangaza hivyo imepongezwa na watu wengi, lakini pia waajiri wengi wameweza kumpongeza Diamond Platnumz na kusema kwamba ameonyesha uongozi bora ndani ya kampuni ya Wasafi Media, jambo ambalo linafaa kuigwa na watu wengine. Jambo lingine kubwa ni kwamba jana tu Diamond Platnumz kama mkurugenzi wa Wasafi Media ameongeza watu wawili pale kwenye timu ya watangazaji. Ameweza kumwongeza Maulidi wa Kitenge, Maulidi Kitenge pamoja na Gerald Hando katika kipindi cha asubuhi kinachoitwa Good Morning, akiwang'oa kutoka EFM ambayo inamilikiwa na Bwana Majizo, na watu wakisema kwamba vita mpya imeibuka. Lakini yote kwa yote ni kwamba kabla ya Idi upande wa Wasafi Media wote bwana wanatakiwa wale pilau wakiwa na fedha mfukoni. Binafsi nachukuliaje hatua hii hapa ambayo Diamond Platnumz ameichukua?
Unaweza ukaniambia hapo katika eneo la kutolea maoni, na mimi nitaweza kupitia taarifa au ujumbe ambao utakuwa umenipatia hapo, na wengine pia wataweza kujifunza pia kupitia ujumbe wako. Unatupata ukiwa wapi? Ukiwa Marekani, China, wapi? Tuambie bwana, mambo yatakuwa safi kabisa. Kama hujaweza neno subscribe, wakati ndio huu, fanya hivyo.